Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Kama alivyosema afisa habari wetu, leo Club Young Africans kamati yake ya utendaji ilikutana hapa Serena na kupata mahudhurio ya wajumbe wote wa kamati ya utendaji wote. Maana na wajumbe wangu wawili, mmoja anatoka Mwanza, Bwana Yanga Makaga, na tunaye Mheshimiwa Gulamali pia ambaye ofisi yake ipo Tabora, lakini pia ana ofisi kubwa pale Dodoma. Wameweza kuhudhuria, lakini pia makamu wa rais ambaye amepata wito Zanzibar mara moja, lakini aliweza kuhudhuria mkutano huu. Niseme ulikuwa mkutano mzuri ambao umeweza kujadili mustakabali wa klabu yetu. Sisi tunafuata utaratibu ule ule Dr. Msolla uliotuachia ya kwamba tuna vikao vinne kwa mwaka ambavyo hivyo vipo kwenye kalenda, na hiki ni kikao chetu cha tatu katika mwaka huu. Cha kwanza ambacho kilikuwa ni kama briefing na introduction, lakini tumefanya kikao mwezi wa 9 cha kamati ya utendaji, na Disemba hii tumefanya kikao kingine katika routine ambayo ipo kwenye katiba yetu ya Young Africans. Lakini pia tumekuwa tuna small meetings ambazo tumekuwa tukifanya including seminars ambazo zinaweza kuongeza uelewa wa wajumbe wa kamati ya utendaji. Pamoja na yote ambayo tumeyazungumza leo yanayohusiana na maendeleo ya klabu yetu, lakini pia tumezungumzia kuhusu Mapinduzi Cup ambayo Young Africans itakwenda kushiriki kwenye mashindano hayo yatakayoanza mwanzoni mwa mwaka 2023 Zanzibar. Lakini pia tumezungumzia kwa kirefu kabisa kuhusu mustakabali wetu kwenye ligi na jinsi gani klabu yetu inafanya kuelekea kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini kwa kipekee kabisa, ndugu wanahabari, tumezungumzia kuhusu maandalizi ya CAF Confederation ambayo mimi kwangu naamini kabisa Dr. Msolla, huu ni wakati wetu sasa Young Africans kuweka alama kwenye mashindano ya Afrika. Tuweke alama kwenye mashindano ya Afrika na chance tunayo. Tuna kikosi kizuri, lakini pia kwa bahati nzuri zaidi tumepata nafasi ya kuimprove kwenye usajili katika yale maeneo ambayo tutakuwa tunahitaji kuyaongezea nguvu. Kwa mwisho kabisa, kwa kipekee tumezungumzia pia swala la usajili. Nataka niwahakikishie wana Yanga, sisi mfumo wetu ni ule ule kwamba mchezaji tunayemsajili anapaswa kuwa bora ikiwezekana zaidi ya yule ambaye yupo pale. Ili uweze kupata improvement ya squad yako, lazima mchezaji anayekuja awe bora zaidi ya yule mchezaji ambaye yupo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo, na usajili wetu hatupigi kelele, lakini watu wanausubiria mpaka saa 9 za usiku. Si ndio? Taratibu. Na nataka nikwambie hali, kuna sajili ambazo zinakuja katika dirisha dogo, na wewe kwa nafasi yako utawafikishia wanahabari, zitakazo kuwa na maslahi makubwa sana kwa klabu yetu. Benchi la ufundi linafanya kazi kubwa kushauri maeneo gani ambayo yanahitaji kuongezewa nguvu, na huenda tukawa na usajili wa wachezaji wasiopungua wawili watakaoingia kwenye dirisha hili dogo katika yale maeneo ambayo yanatakiwa yaongezewe nguvu. Lakini pia wako wachezaji ambao wako kwenye klabu yetu na walikuwa wanataka, vilabu vingine pia vimewaomba kwa ajili ya kwenda kutoka kwa mkopo kwa maana ya loan. Tuna kikosi cha wachezaji vijana wenye uwezo mkubwa sana ambao wameweza kuvutia vilabu vingi sana na kuomba kupata nafasi ya kuwatumia katika dirisha hili dogo kwa mfumo wa loan. Tuna consider pia vilabu kadhaa vimeomba kupitia technical bench na management. Tunafanya consideration ya kuwapa nafasi vijana hao kwenda kutumikia baadhi ya vilabu ambavyo sisi binafsi tutaona havina athari kubwa katika kuwatoa vijana hao, na tutakuwa tumeongeza wigo wa wachezaji wetu wa Kitanzania kupata nafasi ya kucheza, lakini pia kukuza vipaji vyao. Ukitazama ile squad ya Young Africans inawezekana wakawa wanapata nafasi ndogo ya kucheza kulingana na ubora wa wachezaji ambao wako pale. Kwa hiyo loan agreement pia tunazitazama kwa ukaribu kabisa, lakini pia tuna wachezaji wawili ambao hawakuwepo katika mzunguko wa kwanza na wachezaji hao ni wa kigeni. Nazungumzia Lazarus Kambole, namzungumzia pia Yacouba Songne. Wamekuwa katika nafasi nzuri ya kujiandaa, na you never know, Ni jukumu la mwalimu sasa kusema yupi anataka mtumie kati ya hao. Ukiwataka wote wawili, tumetengeneza stiff competition kwa sababu tuna wachezaji 12 wa kigeni na hao wawili, maana yake sasa huwezi kuwaingiza hao wawili bila kuwatoa wawili. Kwa hiyo ushindani huo umekuwa mkubwa. Kwa wale ambao wapo kwenye nafasi zao wanaona kabisa wanahitaji kuipigania hiyo nafasi ili waendelee kubaki, na wale ambao hao wawili walikuwa nje wanatamani pia kurudi kwenye kikosi. Kwa hiyo huu ni ukubwa wa Young Africans, na sisi kama club tunajivunia kuwa na wachezaji hao, na ushindani huo pia tunajivunia kuwepo kwenye timu yetu. Nakumbuka Dr. Msola mwanzoni pale umeingia, Luke Ima siku moja alitaka kumchezesha goalkeeper acheze ndani.
Alikuwa Kabwili.
Yes, Kabwili.
Iringa ile namba 9.
Ataka kumchezesha goalkeeper acheze ndani. Hiyo maana yake ni kwamba tulikuwa tuna quality ndogo ya wachezaji kiasi kwamba mpaka unataka kumreplace mchezaji wa ndani na goalkeeper. Leo hii tuna wachezaji mpaka ziada. National team players wako nje ya registration yetu. Mimi kwangu naiona hii ni improvement kubwa sana kwenye kikosi chetu, na competition kama hii inaleta afya. Nimesema hapa chairman tena kwa ufundi kabisa, rotation inafanywa. Leo anatoka huyu anaingia huyu, lakini quality ya performance haishuki. Hiyo ni nafasi kubwa ya ujenzi wa kikosi ambao umefanyika. Na niwaahidi wana Yanga tunatarajia kufanya usajili wa wachezaji wa mmoja au wawili, hadi tunaweza tukapata wachezaji wawili ambao wamekuwa recommended na technical bench kuelekea dirisha dogo hili, lakini pia kwenye maandalizi ya ungo wa mwisho ya mashindano ya NBC Premier League, lakini kwa kipekee kabisa mashindano ya CAF Confederation ambayo yanaenda kutukabili mwanzoni mwa Februari. Asante sana.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.